Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu kama unanisikiliza kwa njia ya redio, lakini pia yanakuwa posted kila siku kama unatumia mitandao ya kijamii. Lengo la mafundisho ya Neema na Kweli ni kujenga imani yako wewe unayenisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Warumi 1:17 inasema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, na Waebrania 11:6 inasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo ni lengo na makusudi ya vipindi vya Neema na Kweli kuhakikisha kwamba mwenendo wako wa kila siku ni mwenendo unaompendeza Mungu, na ndio maana tunalenga kujenga imani yako, hasa ukizingatia kwamba kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kuamini vizuri, na kuamini vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kujifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Kama ungependa kupata mafundisho haya pia kwa njia ya picha, maana yake nenda kwenye YouTube, channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, subscribe. Ukisubscribe usisahau kubonyeza kengele, lakini pia unapoangalia video usisahau kulike pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya pia kwa njia ya sauti, unaweza kupata kwenye podcast. Tuna Google Podcast, tuna Apple Podcast na tuna Spotify ambao tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia kama ungependa kutumia mafundisho haya kwenye simu yako ya mkononi, kwa maana kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789 500242, 0789 500 242. Nitoe shukrani za dhati kabisa kwako wewe ambao umekuwa ukifuatilia kila siku kujifunza, na zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine pia kuweza kujifunza na kusikiliza neno, lakini pia umekuwa ukienda na kuwafundisha wengine kile ambacho umejifunza. Hongera sana rafiki, umethibitisha kwa vitendo kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, kwa maana Bwana wetu Yesu Kristo alituagiza tukahubiri Injili kwa kila kiumbe, lakini pia tukafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo nakupa hongera sana. Nikushukuru pia na wewe mpendwa ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa bidii kabisa kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, lakini zaidi ya yote umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu ili mafundisho haya yaweze kuja na kufikia watu wengi kila siku. Asante sana kwa maombi yako, asante sana kwa upendo wako. Nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa ukishiriki kusapoti Injili kwa njia ya redio, kwa maana ya kutoa fedha yako na kuchangia gharama za redio. Mafundisho yanayokwenda kwa njia ya redio kama nilivyosema hayaendi bure, tunalipia gharama. Lakini pia nilishasema huko nyuma kwamba hatuna mfadhili kwa maana ya mzungu ambaye analipa, hapana. Kwa hiyo ni wasikilizaji kama wewe na kama mimi ambao kwa pamoja tumeamua kujitoa kuchukua sehemu kidogo tu ya kile ambacho Mungu ametubariki nacho, tukaamua kuchangia kuingiza, kuhakikisha kwamba Injili kwa njia ya redio inasonga mbele. Kama ambavyo nimekuwa nikisema huko nyuma, kuna watu ambao wako maeneo ambayo hawatakaa waweze kufikiwa na Injili. Njia pekee wanaweza kusikia habari njema ya Kristo, njia pekee wanaweza kupata mafundisho ya Kristo ni kwa njia ya redio. Kuna watu ambao wako katika mikusanyiko ambayo hawaruhusiwi kusikiliza mtu mwingine yeyote zaidi ya kiongozi wake. Haruhusiwi kwenda kwenye semina, haruhusiwi kwenda kwenye kitu kingine chochote. Njia pekee anaweza kufikiwa na kweli ni kwa njia ya redio. Kwa hiyo wewe unayechukua hatua na kusupport Injili, vipindi vya Neema na Kweli, Injili kwa njia ya redio, nakupa hongera sana. Umekuwa mjasiri kama simba na umehakikisha upendo wako haujakaa nao ndani tu, umeuachilia kwa kuhakikisha kwamba Injili inafikia watu wengine, na kuhakikishia wewe unaleta kicheko mbele za Bwana Yesu, unaleta kicheko na furaha mbele za Mungu Baba yako, na Roho Mtakatifu anakufurahia. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Baada ya kusema hayo, Tunaanza somo jipya linaloitwa utendaji kazi wa neno. Utendaji kazi wa neno. Kwa muda mwingi na sehemu mbalimbali watu wamekuwa wakihamasishwa, watu wamekuwa wakifundishwa, wakielezwa kwamba wasikilize neno, wajifunze. Hata mimi mwenyewe nimekuwa nikisema kwamba ukitaka mafundisho ya Kristo yaweze kubadilisha, sikiliza tena na tena na tena na tena. Lakini swali linakuja, okay, sawa, naelewa, lakini je, hili neno linatendaje kazi? Hili neno linafanyaje kazi? Maanake ukijua neno linavyotenda kazi, basi ni rahisi sana ukashirikiana na Roho Mtakatifu kuruhusu hilo neno likaleta matokeo ambayo Mungu alikusudia katika maisha yako. Si, ngoja nikwambie rafiki, Ukristo sio maisha ya ambayo tumepewa nini, orodha ya mambo ya kufanya na kutokufanya. Maanake watu wengi ndivyo ambavyo wanaangalia Ukristo, kwamba it is a list of do's and don'ts, kwamba ni orodha ya mambo ya kufanya na mambo ya kutokufanya, kwamba uwe Mkristo fanya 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 hivi, lakini usifanye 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 hivi. Hiyo ni dini. Ukristo, kumbuka, ni maisha ya Mungu ndani ya mwanadamu. Ukristo ni maisha ya Mungu ndani ya mwanadamu. Ukristo ni muunganiko wa Mungu na mwanadamu. Huo ndio Ukristo. Ukristo manake, Mkristo manake ni mfuasi wa Kristo, manake ni Kristo mdogo. Na kwa maana hiyo basi, kwa kuwa tunapozaliwa mara ya pili kuna mabadiliko, kitu kwa Kiingereza nasema transformation. Kuna mageuzi ambayo yanatakiwa yafanyike katika maisha yetu ili nini? Ili utu wetu wa nje ufananie Kristo kama vile ambavyo utu wetu wa ndani unamfanania Kristo. Kwa hiyo tunapofundisha neno la Mungu, tunakuletea neno la Mungu katika nguvu ya Roho Mtakatifu, ili hilo neno sasa lilete mabadiliko ya kweli katika maisha yako. Ndio maana kwa mfano, kwa wale ambao mmekuwa mkisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, utaona kadri ulivyokuwa ukisikiliza na kufungua moyo wako na kukubaliana na kile ambacho kinafundishwa, utaona maisha yako yamejaa ujasiri, umejaa kujiamini. Hata changamoto zikija, haijalishi ziko kubwa kiasi gani, unakuwa una uhakika wa ushindi. Kwa sababu gani? Kwa sababu lile neno ambalo umekuwa ukilisikia, lile neno limeleta mabadiliko ndani yako, limekusababisha kukua. Kama unakaa mahali unajifunza kitu ama unaenda kusikiliza kitu na hakikusababishi wewe kukua, hakikusababishi wewe kubadilika. Ukisoma kwenye Biblia, kwa mfano kwenye Warumi 12 mstari wa 2, anasema msifuatishe kawaida ya ulimwengu huu, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya katika fikra zenu. Kwa lugha ya Kiingereza anasema be transformed. Be transformed. Be transformed. Be transformed. Maanake kwa lugha ya Kigiriki anasema ni metamorpho, ambao kwa lugha ya Kiingereza tunapata neno metamorphosis. Maanake nini? Maanake ni kama vile kama unakumbuka sayansi yako ya shule ya msingi, tulikuwa tunafahamu kipepeo kabla kuwa kipepeo alikuwa kitu tunamuita larva. Sijui kama Kiswahili inaitwa hivyo, inaitwa larva ama inaitwa nini? Kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo ulikuwa ni kama funza kwanza. Kipepeo huwa ni kama funza kwanza, alafu baadaye sasa anageuka anakuwa nini? Anakuwa kipepeo, anaanza kuruka. Kwa mwanzo anatembea chini kama funza, baadaye katika hali ya nini? Ya lava. Baadaye maana yake ni kwamba anageuka sasa anakuwa kipepeo. Kwa hiyo transformation ya mabadiliko ndio mabadiliko ambayo Biblia inazungumzia kwamba sasa tunawezaje tukabadilika. Na anasema mnabadilika, mnasema mgeuzwe kwa kufanywa upya katika fikra zenu, katika kufikiri. Kwa hiyo anasema tunapobadilisha kufikiri inakusababisha sisi tuweze kubadilika. Sasa ndio maana tumekuja na somo hili, tunasema utendaji kazi wa neno. Ukielewa neno la Mungu linatendaje kazi, linafanyaje kazi, maana yake ni kwamba utajua namna ya kushirikiana na Roho Mtakatifu pamoja na hili neno ili kuruhusu hayo mabadiliko ambayo yatasababisha utu wako wa nje umfananie Kristo kama vile utu wako wa ndani unavyomfanania Kristo. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu katika roho yako ulipozaliwa mara ya pili, wewe unafanana na Kristo. Maana yake ni kwamba wewe ni mwenye haki kama Kristo alivyo mwenye haki, wewe ni mtakatifu kama Kristo alivyo mtakatifu, hauna hatia wala mawaa mbele za Mungu kama Kristo alivyo, na zaidi ya yote umetukuzwa kama Kristo alivyotukuzwa. Ndivyo ambavyo neno linasema. Mistari iko wapi hiyo? Nenda kasome Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 3 hadi wa 4, nenda kasome Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 21 hadi wa 22, nenda kasome Warumi 8:29 hadi mstari ule wa 30 na ngapi, hadi mstari wa 34, sio mbaya ukisoma. Ndivyo ambavyo neno linasema. Kwa hiyo sio kitu Hatuzungumzi kitu cha ajabu, tunazungumza kitu kile ambacho Mungu alikusudia kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kumbuka Waefeso 4:13 anasema kwamba sote tunatakiwa tufikie umoja wa imani, tuwe mtu mkamilifu, tukue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Ndicho ambacho Mungu anatarajia, ndicho ambacho Roho Mtakatifu anatarajia, ndicho ambacho Bwana Yesu anatarajia, na ndio kazi ya neno la Mungu ambalo tumepewa. Ndio maana anasema mkifundishana kweli katika upendo. Maana huo upendo sasa, hiyo kweli ndio inasababisha sisi tuweze kukua. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nataka tuende kwenye Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 13. Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 13 anasema hivi: kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. Sasa naomba nisome kwenye tafsiri ya neno. Biblia ya neno ameweka vizuri, alafu tutaanza kujadili mambo kadhaa katika utangulizi wa somo letu hili. Anasema nasi pia tunamshukuru Mungu bila kukoma, kwa sababu mlipolipokea neno la Mungu mlilolisikia kutoka kwetu, hamkulipokea kama neno la wanadamu, bali mlilipokea kama ilivyo hasa neno la Mungu. Sasa tuishie kwanza, hebu tupoze kwanza hapo. Paulo anasema hivi, anawaambia Wathesalonike, tulipokuja kwenu tukaleta neno la Mungu, tukaleta ujumbe wa Mungu, hamkusikiliza na kupokea ili neno kama vile ni neno la wanadamu, kama vile ni ujumbe wa wanadamu, bali mlilipokea kana kwamba ni neno la Mungu, kwa maana ndivyo lilivyo. Sasa challenge ambayo nataka nikupe ni hii rafiki, unaposikiliza neno, unaposikiliza ujumbe, mtumishi anahubiri, na sizungumzii kila mtumishi, maana yake sasa hapo kuna hesabu inakuja, lakini nizungumze tu kwamba yule ambaye ameamua kukuhubiria kweli ama kukuhubiria neno la Mungu ama kufundisha neno la Mungu pasipo kuchanganya hila wala kuweka ujanja ujanja, pasipo kuingiza maslahi yako binafsi, ila anaamini hicho anachofundisha ndicho kilivyo. Je, swali, wakati unasikiliza, ulipokuwa unasikiliza, ulikuwa unasikiliza kana kwamba unasikiliza neno la mwanadamu, ama ulikuwa unasikiliza kana kwamba unasikiliza neno la Mungu? Ama niseme hivi, ulipokuwa unasikiliza kama unamsikia mwanadamu anazungumza na wewe, ama ulikuwa unasikiliza kana kwamba unamsikia Mungu anazungumza na wewe? Ina umuhimu sana rafiki, ina umuhimu sana rafiki. Kwa sababu gani? Nimeona watu pia, na sisemi mimi nimekamilika, no, walau nimeanza safari, sijafika, lakini walau nimeanza safari, kwamba saa nyingine watu wanaposoma Biblia hawasomi kana kwamba ni Mungu anazungumza nao. Wanasoma Biblia kana kwamba wanasoma kitabu kingine chochote. Haina tofauti na kama angekuwa anasoma kitabu cha historia, cha jiografia, kitabu cha hisabati, gazeti la Uwazi, la Udaku, Nipashe ama Mwananchi. Na kwa sababu hiyo basi, kile ambacho Mungu alikusudia huyu mtu apate kutoka katika neno lake, yani kwa maana ya Biblia, huyu ndugu anashindwa kukipata. Kwa sababu gani? Mtizamo wake mzima, mwenendo wake mzima haui mtu ambaye anaamini kwamba anasikia na kupokea kutoka kwa Mungu. Inakuwa ni mtu ambaye anasikiliza ama anasoma historia tu ambayo haina maana. Na kama anasikiliza mafundisho, mahubiri, hasikilizi kana kwamba ni Mungu anazungumza naye. Hasikilizi kana kwamba hicho anachosomewa na kuelezwa ni neno la Mungu. Sasa sizungumzie wale watu ambao wanahubiri wanapiga porojo. Anakuja kuhubiri injili anakuambia nina suti 6, sijui nilienda Nairobi nikalala hoteli ya namna gani, sijui nimekaa kwenye nyumba sijui na kitu gani, sijui nina gari 3 na gari 4. Hizo ni porojo, sizungumzii hicho. Nazungumzia yule mtu ambaye anasema twende kwenye Biblia, fungua neno sehemu fulani, soma hichi na hichi na hichi, na anaelezea sawa sawa na neno linavyosema bila kuingiza tafsiri yake mwenyewe. Tunakwenda sawa sawa. Maana yake basi unatakiwa ulipokee hilo neno sio kama neno la mwanadamu, unatakiwa ulipokee kama neno la Mungu. Kwa nini ni muhimu kulipokea kama neno la Mungu? Kwa sababu angalia anavyosema Paulo kwenye Wathesalonike, angalia anavyowaambia. Anasema nasi pia tunamshukuru Mungu bila kukoma, kwa sababu mlipolipokea neno la Mungu mlilolisikia kutoka kwetu, hamkulipokea kama neno la wanadamu, bali mlilipokea kama ilivyo hasa neno la Mungu. Alafu anasema litendalo kazi ndani yenu ninyi mnaoamini. Sasa kuna mambo kadhaa nataka nikuonyeshe hapa. Kitu cha kwanza ambacho nataka nikuonyeshe ni kitu hichi, kwamba kama utakapofanya maamuzi ya kulipokea neno la Mungu Utakapofanya maamuzi ya kulipokea neno la Mungu kana kwamba ni Mungu anazungumza na wewe, kwamba utakapofanya maamuzi ya kupokea hicho unachofundishwa ukaona kuwa ni Mungu ndiye anayezungumza na wewe na kwamba hicho unachoelezwa ni neno la Mungu kwa sababu umesomewa kutoka katika Biblia, maana yake nini? Maana yake ni kwamba sasa inaruhusu lile neno, inasababisha lile neno liweze kutenda kazi katika maisha yako. You see, huwezi ukalipokea hili neno kama utakuwa unaona kwamba sio neno la Mungu. Utakapofika mahali uone kwamba aha, hili ni neno la Mungu, maana yake ni kwamba utakuwa una uwezo wa kulipokea. Lakini kama utaona ni neno la mwanadamu, maana yake ni kwamba hautalipokea. Na hata ukilipokea kana kwamba umepokea neno la mwanadamu, halitakuwa na uwezo wa kutenda kazi katika nguvu ya kiungu. Na ndio maana anaeleza hapa, angalia anaposema, anasema nasi pia tunamshukuru Mungu bila kukoma kwa sababu mlipolipokea neno la Mungu mlilolisikia kutoka kwetu, hamkulipokea kama neno la wanadamu, bali mlilipokea kama ilivyo hasa neno la Mungu litendalo kazi ndani yenu ninyi mnaoamini. Kwa hiyo ninapofanya maamuzi kwamba hichi ninachokisikiliza ni neno la Mungu, inasababisha nini? Inasababisha kwamba mimi nifungue moyo wangu na niweze kupokea hilo neno. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, inasababisha hilo neno likiingia ndani mwangu liweze kutenda kazi na kuleta mabadiliko ambayo Mungu amekusudia. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa hiyo ndio maana lazima ufanye hayo maamuzi. Kama umekuwa ni msikilizaji na mfuatiliaji wa mafundisho ya Neema na Kweli, utakuwa umegundua kwamba tunapofundisha tunajitahidi kusoma neno la Mungu, tunatumia mistari, uthibitisho wa maandiko kuelezea huo ujumbe ambao tunakuletea. Kwa nini? Kwa sababu tunataka wewe unaposikiliza uone kabisa kwamba ni Mungu muumba wa mbingu na nchi anazungumza na wewe, kwamba ni Yesu Kristo anazungumza na wewe, kwamba ni Roho Mtakatifu anazungumza na wewe, na kwamba utakapoweza kuona hivyo na kuthibitisha kwamba imetoka katika kitabu ama Biblia ama neno la Mungu, inakusababisha wewe kufungua moyo wako na kuweza kulipokea hilo neno. Utakapolipokea hilo neno kama neno la Mungu, inasababisha hilo neno lianze kutenda kazi katika maisha yako na kuleta matokeo ambayo Mungu aliyakusudia kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na leo unanipata ninachokizungumza rafiki. Kwa hiyo ni muhimu sana. Ni muhimu sana ukajenga utamaduni moja wa kuanza kupambanua. Sasa sisemi, ngoja nikuonyeshe, twende kuone, tutarudi hapa, twende kwenye story moja, twende kwenye Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume mlango wa 17. Maanake saa nyingine Wakristo tena tumekuwa tuna, kwa sababu sasa ya changamoto za hapa na pale, tukirudi tena tutafute tena Matendo ya Mitume 17 mstari wa 10, alafu tutasoma mpaka ule mstari wa 12. Matendo ya Mitume mstari wa 10 mpaka ule wa 12. Anasema mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya, nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. 11. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake na wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache. Kwa hiyo anasema Paulo alivyokwenda Beroya, hawa watu wa Beroya walilipokea lile neno. Angalia mstari wa 11, walilipokea lile neno. Ngoja tuangalie kwenye tafsiri ya neno anasemaje. Kwenye Biblia neno anasema hivi. Anasema hawa wa Beroya walikuwa waungwana zaidi kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa waliupokea ule ujumbe kwa shauku kubwa na kuyachunguza maandiko kila siku ili kuona kama yale Paulo aliyoyasema yalikuwa kweli. Kwa hiyo maana yake tunasema kwamba lazima ujenge utamaduni wakati unapomsikiliza mtumishi yeyote mahali popote, lazima kwanza hiyo hoja anayokuletea akuletee uthibitisho wa maandiko, na uende mwenyewe kwenye maandiko usome na kuthibitisha kwamba kweli hicho kinachosemwa kinakubaliana na kile ambacho kiko katika maandiko. Nafahamu watu wengi wanasikiliza mtu anazungumza, aidha anahubiri ama anasema anafundisha, mistari anayosoma na maelezo anayoyatoa havikubaliani, vinapingana. Na mtu anayesikiliza anaona kabisa mbona hivi vinapingana havikubaliani, lakini anatishwa, anaambia kwamba haya mambo huwezi kuyaelewa, si unaweza kuyaelewa tu katika roho, kwa hata kama uyaelewi pokea. Haiendi hivyo. Hawa wa Beroya, na Biblia imeandika hivi makusudi kutufundisha kwamba walimsikiliza Paulo wakasema Paulo tumekusikia, wakanukuu maandiko, alafu walivyoenda manyumbani kwao kwenye vikundi vyao wakakaa chini wakaanza kuchunguza maandiko kuangalia, je, hicho ambacho Paulo anasema ni kweli? Je, kinakubaliana na maandiko? Na baada ya kukuta kwamba kinakubaliana na maandiko, maana yake nini? Wakafungua mioyo yao wakapokea lile neno, na kwa maana hiyo ikasababisha watu wengi wazidi kuamini. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nataka kuzungumza na wewe. Ili neno la Mungu liweze kutenda kazi ndani ya moyo wako, lazima ujifunze wakati unaposoma kitabu kimeandikwa na mtu fulani, ama unasikiliza mahubiri ama mafundisho, lazima ujifunze kupambanua kwanza. Tafuta kwenye maandiko. Inawezekana huyo mtu umemsikia kwa mara ya kwanza, anza kumsikiliza na nenda kwenye maandiko ukachunguze. Je, hicho anachokisema ndicho? Je, kinakubaliana? Je, hayo maelezo anayatoa yanakubaliana na kile ambacho neno la Mungu linasema? Ukikuta linakubaliana na kile ambacho neno la Mungu linasema, fanya maamuzi ya kusema okay, sasa hichi kilichozungumzwa, huu ujumbe nilioletewa, hakika hili ni neno kutoka kwa Mungu. Na kwa maana hiyo fanya maamuzi ya kufungua moyo wako na kulipokea hilo neno. Sasa anasema ukilipokea hilo neno, Wathesalonike wa kwanza 2:13, anasema ukilipokea hilo neno, hilo neno linaanza kutenda kazi ndani mwako, linaanza kuleta matunda na matokeo ambayo Mungu alikusudia. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Maana kumbuka, neno ndio kila kitu. Sikiliza, neno ndio kila kitu. Twende tukasome mstari ambao tumeuzoea. Angalia hii. Twende Yohana, Injili ya Yohana mlango wa kwanza, alafu nitaanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo anasema hapo mwanzo alikuwapo neno, na anapozungumzia neno hapa anazungumzia kitu tunaita kwa lugha ya Kigiriki anaita logos. Maana yake ni kwamba written word, neno lililoandikwa, ama ni neno ambalo halijawa ufunuo, halijawa revelation bado. Kwa hiyo anasema hili neno ambalo tunajua anamzungumzia Kristo hapa. Kwa hiyo anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo anasema neno ni Mungu. Mungu na neno lake ni kitu kimoja. Neno na Mungu ni mmoja, wanakubaliana na hawapishani. Neno halipishani na neno haliwezi likapishana na Roho Mtakatifu, neno haliwezi likapishana na Mungu Baba. Ndivyo ambavyo Biblia inatueleza. Ngoja angalia kwenye waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana alafu mlango ule wa 5. Tena waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5, alafu nitaanza mstari wa ngapi? Nianze mstari wa 6. Anasema huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, yani Kristo, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. 7. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. 8. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni mmoja. Sio umoja, ni mmoja. Kwa Kiingereza anasema they are one. Kwa hiyo anasema Baba, Mungu Baba, Neno pamoja na Roho Mtakatifu, they are one, kwamba wao ni mmoja. Kwa hiyo haiwezekani hata siku moja ikatokea mahali neno likakinzana, likapingana na Roho Mtakatifu, ama neno likapingana na Mungu Baba, ama Mungu Baba akapingana na Roho Mtakatifu, ama Roho Mtakatifu akapingana na Mungu Baba. No, anasema neno, Roho Mtakatifu na Mungu Baba siku zote wao ni mmoja, wanakubaliana kwa habari moja. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa hiyo maana yake nini basi? Kwa kama neno ni Mungu, na kwa maana hiyo naletewa ujumbe, napewa maandiko yenye uthibitisho wa huo ujumbe naoelezewa, na nikapita kwenye maandiko nikakuta ndivyo ilivyo, lazima nifanye maamuzi papo hapo kwamba unajua nini, huyu ni Mungu anaongea na mimi, hili neno ni Mungu anaongea na mimi, kwa sababu neno ni Mungu na Mungu ni neno. Kwa hili neno ni Mungu anaongea na mimi, kwa hiyo nafanya maamuzi ya kulipokea hili neno. Ukilipokea ile neno rafiki, likaingia ndani ya moyo wako, Biblia inasema, neno linasema kwamba hilo neno linatenda kazi, haliendi kukaa ndani mwako bure. Hilo neno linaanza kufanya kazi. Linafanya kazi gani? Linafanya kazi sawasawa na ambavyo Mungu amekusudia. Linafanya kazi sawasawa na ambavyo Mungu amesema. Kwa hiyo maana kama amesema kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulipona, ukakubaliana na hilo neno, ukalipokea ndani ya moyo wako, hilo neno linaanza kuhakikisha kwamba uponyaji unadhihirika katika damu na nyama, kwamba hiyo sehemu ya mwili wako inayoumwa inahakikisha kwamba hayo maumivu na huo ugonjwa na hilo tatizo linaondoka. Kwa sababu gani? Neno linatenda kazi. Kazi gani? Linatenda kazi sawasawa na Mungu alivyolituma. Sasa unajua kitu, muda umetuishia. Kwa hiyo kipindi kijacho tunaendelea kumegea zaidi. Lakini kama ungependa kumpokea Yesu Kristo, hatua ya kwanza, Yesu Kristo ni neno. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo tu katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote. Akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu Ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi pamoja na wewe, tuweze kukusaidia, kukuelekeza ili uweze kukua kiroho. Basi ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu, ambayo ni mikono salama kabisa, ana uwezo wa kukujenga na kukuimarisha mpaka wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo katika ile siku kuu. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.